Mimi nataka niwaeleze, msijali na wale watu wa makelele. Tuko na watu wengi Kenya hii, watu wako na hasira mingi na kisirani na kiburi na makelele na matusi, lakini hawa ni watu ambao sababu ya hizo hasira yote na kisirani yote wako nayo na matusi mingi wanatembeza nayo na kiburi mingi, ni kwa sababu hawana akili ya kupanga mambo ya maono, mambo ya sera, mambo ya ajenda na mambo ya maendeleo. They don't have. Hiyo ndio shida yao. Nyinyi mnanielewa? Na nishawaeleza hawa watu kwa sababu nawaona, nawasikia makelele mingi, kiburi mingi, ati wanatisha watu, wanatishia mpaka ati wanatisha rais. Naonea huruma hawa watu. Nafikiri, I think they are not well. Nafikiri ni wako na nafikiri wagonjwa or something. Yes. Ukiona mtu wako na hasira mingi na kiburi mingi na makelele mingi na matusi mingi, huyo mtu ni mgonjwa, anahitaji kutibiwa. So hawa watu tutasaidia, hawa wengine tutawapeleka hospitali. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niwaambie hawa jamaa wapunguze kiburi, wapunguze matusi na makelele, wapunguze hiyo maneno mingi na kiburi mingi na matusi. Watafute sera kwanza, ndio hawa wajieleze kwa hawa wananchi. Tunaelewana jameni? So msikuwe na wasi na hawa watu. Wale watu hawana ajenda, hawana mpango, hawana sera, hawana mpango, hawana hata maono. Kumbe mnawajua wale jamaa, mnawajua wale wa makelele na kiburi na matusi na ujuaji, mnawajua wale? Ala, hata wanajulikana huku Banisa. Ati wale watu wa kiburi mnawajua? Wale wa matusi mingi, wale wa kisirani, wale na hasira mingi, wale ambao hawana maono, wale ambao hawana ajenda, mnawajua? Mnawajua? Ati maono hawana, ajenda hawana, sera hawana, mpango, ati hao ni matusi. Hawa ni watu ya kuongoza hata ng'ombe kweli? So watu wa Banisa, mimi nimefurahi sana kufika hapa, na mimi nataka niwahakikishie nitatembea hii safari pamoja na nyinyi mpaka Banisa ibadilike, Northern Kenya ibadilike, na taifa letu la Kenya ibadilike. Na inshallah Mungu atatujalia, si ndio? Si tunamwamini Mungu? Tukisema ukweli inatosha Banisa? Sio ni barabara kidogo sana. Hapa Banisa inahitajika kilomita 500 ndio ionekane sasa ati imejengwa barabara. Ndio mimi nimesema tunataka tujenge barabara kilomita 28,000 mpya from independence. Sikizeni ndugu zangu watu wa Banisa, kutoka tupate uhuru, ile barabara tumejenga tukaweka lami ni kilomita 20,000 peke yake. Nchi kama Japan in the same 60 years wamejenga kilomita milioni 1. Sisi tumejenga kilomita 20,000. Nyinyi mnaona iko tofauti kati ya 1 million kilometers na 20,000? Ama hamuoni kama iko tofauti? Siko tofauti kubwa? Yes. So ndio mimi nimesema ile barabara tumejenga for 60 years, 20,000 kilometers. We need to build 28,000 kilometers in the next 7 years, and it is possible for us to do it. Mnanielewa? That is number one. Kujenga barabara na kuhakikisha kuna airport na kuhakikisha kuna hiyo seaport, hizo infrastructure, transport infrastructure. Number one. Number two, kitu ambayo lazima tufanye ni kuongeza stima. Hatuna stima ya kutosha Kenya hii. Tuko na only 3,300 megawatts. Tunahangaika na stima kidogo kidogo, tunagawana, watu wanalia huko sijui nini kidogo kidogo. So we need to generate another 10,000 kilometers, 10,000 megawatts. Na jambo la tatu na ya muhimu Karibu tunamaliza mashamba ya wale watu ambao tunatumia rain-fed agriculture ili tuweze kulisha taifa letu na kuboresha kilimo tukienda mbele. Lazima tufanye mambo ya irrigation. Tujenge dam, tufanye storage ya maji na tufanye irrigation. Ni kweli ama si kweli? Haya mambo matatu ni matatizo ya Kenya, lakini ni matatizo ya Northern Kenya. Hapa Northern Kenya ndio kunahitajika barabara, ni kweli ama si kweli? Hapa Northern Kenya ndio inahitajika dam na irrigation, ni kweli ama si kweli? Hapa Northern Kenya ndio inahitajika stima, ni kweli ama si kweli? So niendelee na National Infrastructure Fund ama mnataka wengine wanasema ati tusimamishe? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na sio ya kwamba niko na mpango peke yake, hapana. Niko na mpango na niko na vile ya kutafuta pesa ya kuimplement hiyo mpango yangu. Mnanielewa? So we not only have a plan, but we also have a plan on how to get the resources to implement that plan. Kwa hiyo mpango, mambo matatu nimesema tayari niko na pesa kwa National Infrastructure Fund shilingi bilioni 100. Kwa mapenzi ya Mungu tutapata bilioni 200 ingine. Nyinyi mnanielewa? Yes. So mimi nawauliza watu wa Banisa, watu wa Northern Kenya, watu wa taifa letu la Kenya, tuungane, tushirikiane. Inawezekana tukiwa na mpango mzuri, tukiwa na maono, tukiwa na sera ya kubadilisha taifa letu. We can transform this nation in our lifetime and change it into a first world economy and a first world nation. So mimi nawauliza jameni, watu wa Northern Kenya, tunataka tushirikiane pamoja, tupangane ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mwisho kabisa, nimekubaliana na hawa viongozi wetu ya kwamba nilikuwa juzi kule Kisii, tunajenga airport kule Kisii mahali inaitwa Suneka. Nilikuwa kule Narok, tunajenga airport kule Narok. Tumejenga airport ya Bungoma, tunajenga airport ya Homa Bay, tunajenga airport ya Migori, tunajenga airport kule Bomet, tunajenga airport Kericho. Nyinyi mnataka nikose kujenga airport ya Mandera? Kwani makosa iko wapi? Makosa ya Mandera wasipate airport? Mnasema nijenge airport Mandera? Hebu nione kwa mkono wale wanasema tujenge airport ya Mandera. So mimi nimekubali nitaketi chini na hawa viongozi wangu, hawa wabunge wetu, tukubaliane mahali gani tutajenga, kwa sababu hii ndio nafasi yenu ya kubadilisha Northern Kenya. Hii nafasi msiharibu, msipoteze, kwa sababu I am committed to transforming this Northern Kenya as we transform Kenya. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee?